Lakini Waingereza wana msemo ni unfair coin. Unfair coin, sarafu ambayo haina haki na haifuati haki. Unfair coin maana yake ni kwamba kama nachukua shilingi nikaitupa alafu ikafikia kichwa, unaitupa tena kichwa, unaitupa tena kichwa, unaitupa tena kichwa. That is an unfair coin. Kwamba wewe unaelezea upande mmoja tu wa sarafu ambayo ni kichwa, kuigeuza unaona dhambi na hofu. Tusiende hivyo ndugu zangu waandishi wa habari. Sarafu ina pande ili iwe fair coin. Ukitupa kama inakuja kwenye sarafu, kwenye kichwa, kielezee kichwa. Ukitupa inakuja kwenye mkono, elezea mkono. Lakini wewe kila ukitupa juu kichwa, kila ukitupa juu kichwa. Sasa kila kinachotangazwa CCM, kila kinachotangazwa CCM, that is an unfair coin.
Katika miaka 5 iliyopita nchi yetu imekuwa ikitekeleza ilani ya chama kinachotawala sasa, ambayo walizunguka mwaka 2015 wakapewa ridhaa, na tumefanya uchambuzi na kutazama utekelezaji wa ilani hii inayomaliza muda wake ya chama tawala na wa kiasi gani. Tumegundua katika jumla ya peji 101 za ilani ambazo ziliahidi mambo kede kede, Chama cha Mapinduzi wameweza kutekeleza asilimia 31 tu ya ilani yao, ya ahadi ambazo walizitoa kwa wananchi. Na kama ningekuwa mwalimu, maana yake ningewapa alama D, kwa sababu mengine yote kama wameyatekeleza, wameyatekeleza nje ya kile ambacho walikiahidi kwa wananchi. Na nitatoa mifano 11 tu ya maeneo ambayo waliwaahidi wananchi na hawajatekeleza.
Bado hatuna sera ya sanaa, bado hatujaimarisha miundombinu ya kusababisha sisi tuweze kufanya kazi zetu vizuri. Hatujarasimishwa vizuri kiasi kwamba tuweze kukopesheka sisi kama wasana sanaa kwenye mabenki, tuweze kuwa na mfuko wa hifadhi wa jamii, tuweze vile vile kuwa na bima ya afya at the same time, kwamba kipato tunachokipata akikidhi mahitaji muhimu kiasi kwamba wasanii hata waoni umuhimu wa kuwa na bima, sababu hata hela ya kula bado haitoshi kwao. Kitu kingine ambacho kinatuumiza zaidi ni kitu cha miundombinu kwenye usambazaji na uuzaji wa kazi zetu. Hiyo miundombinu bado ni duni, na vile vile urasimu umeendelea kutuumiza, na hili swala la urasimu kwa miaka mingi limesababisha sisi tumekuwa tuko chini ya wizara tatu, yani kwamba wizara ya TAMISEMI, kwa sababu maafisa utamaduni kwenye serikali za mitaa wamekuwa ni sehemu ya kukusanya miraba yetu, na at the same time tupo chini ya Wizara ya Habari, Sanaa, Michezo na Utamaduni kwa sababu Baraza la Sanaa limekuwa lipo huko, na vile vile tupo chini ya Viwanda na Biashara kwa sababu mziki wetu ni biashara, na COSOTA, Tanzania Copyright Society of Tanzania, ilikuwa ipo huko pia.